Lakini baada ya kuanza tarehe 17 kufanya kwa uchunguzi na nyinyi mkishirikiana na vijana wetu wa jeshi la polisi kukaa hapa na wakiota moto na ninyi pale, ndugu zangu, uongo kweli ndugu zangu? Ndio tukagundua kaburi la kwanza. Kwa hiyo waliogundua hilo ni vyombo vyetu vya usalama. Tuwapigie makofi ndugu zangu. Na hiyo ikasababisha sasa tugundue na mengine yote ambayo tumeenda. Kwa hiyo nawapongeza ndugu zangu. Kama tulivyoanza mwanzo na ule weledi, hawataachwa hao watu. Kwa hiyo serikali kama ilivyoanza na ndivyo utaenda kumaliza jambo hili. Hakuna mtu ataondoka nje ya mkono wa sheria ambaye anafanya vitu vibaya na vya kiovu kiasi hicho. Hatuwezi kukubali mambo haya. Nakaribisha mkuu aweze kuongea na wananchi hawa. Karibu sana mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Vitongoji na wananchi wote wa Mudida, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi kwa kweli naungana na nyinyi kuwapa pole kwa kadhia kubwa ambayo mmeipata, na ninawashukuru sana kwa ushirikiano mlioufanya mpaka leo tumeweza kufikia hatua hiyo, na ninawaomba tuendelee kushirikiana ili kufichua watu wote wahalifu wa namna hiyo.
Asante.
Lakini kwa kweli natoa pole sana kwa familia, naomba tuwe na moyo wa uvumilivu. Yametokea mambo mabaya kabisa katika mkoa wetu, lakini tuzidi kumwomba Mungu ili Singida yetu iwe salama.
Amina.
Yoyote aliyeshiriki katika mambo ya hovyo hayo, lazima mkono wa dola umchukue.
Asante.
Asante sana.